Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Majina ni Betty Katuku Chanzi. Mkaribia katika jamvi la mapenzi. Jamvi la mapenzi kwa wanandoa ama mko kwenye relationship, wenye ambao mko kwenye relationship, serious relationship. Wale ambao mmefanya ma engagement, tunangojea maharusi tukuje tusherekee. So topic ya leo, nilikuwa nimeweka video hapo asubuhi, nilikuwa niko mbio mbio, lakini nikaweka video tukisema ushawahi kulala na mpenzi wako ukamkojoza mikojo ya kawaida, hata kama ni ile kidogo ile, iko na utamu wake, inaitwa squirting. Una squirt. Kuna kufika kileleni na kuna kusquirt. So hii ina happen wakati gani, ama inatakikana happen wakati gani? Anyway, kwanza tuseme usafi ni first priority kwa nyinyi wawili. Make sure uko msafi, ili wakati ule mtakapokuwa mnafanya tendo la ndoa mko na ile hamu ya nyinyi wawili kukutana ama kukaribiana. Hakuna mmoja ananuka jasho, hakuna mmoja ni mchafu, yaani kila mahali uko intact. Ile mwenzako akikutamani anaweza kukusongelea, na wewe ukimtamani mwenzako pia unaweza kumsongelea, Tumeelewana? Sasa basi, tukiongelelea kuhusu hali ya tendo la ndoa ama hali ya kumfanya mpenzi wako aweze kufika kileleni ama kumkojoza, na si kumkojoza kwa mikojo tu peke yake, kwa kusquat, tuseme kufikisha kileleni peke yake, bali kuna kusquatting. Hiyo iko na raha yake na utamu wake, but sisi wanawake wengine tunaishika, tunaikaza. Yaani wakati ule ambao unataka kukuja, unaona mwenzako huyu ang'ang'ana kweli, lakini wewe umeshikilia. Jifunze kuachilia. Unaona? Jifunze kuachilia ile kitu, kwa sababu ile mikojo, kwa sababu inamfanya yule anakuwa na motisha ama anakuwa na moto wa kukuingia zaidi ya hapo. Sawa. Kuna wale ambao wanawake ambao wanapenda tendo la ndoa zaidi na hamjawahi kufika pale katika hiyo inaitwa climax. Kama hujawahi kufika hapo katika hiyo climax, then inatakikana ujifunze ni wewe mwenyewe kufundisha akili yako, mentality yako kwamba nataka nifanye hivi leo, nataka nifanye jambo hili ili niweze kusikia tofauti yake ama utamu wake unakaaje. Pia mnazoeana wewe na mpenzi wako, naweza hata kunyamba huko, shida iko wapi? Nyambilia huko, kwani akisikia harufu atakuua? Hawezi kukuua, bali amekuzoea. Hivyo ndio inaitwa knowing each other, mnazoeana. Sasa basi, wakati ule atakapokuwa amekukanyagia chini kama wewe mwanamke na mnaendelea kufanya lile tendo la ndoa, amekushika vizuri kabisa mahali uko tight, ama wewe mwanaume umemshika mpenzi wako mahali yuko tight, hawezi kuachilika ama hawezi kutoka, then it's time kwa huyu mwanamke aweze kuachilia nerves za hapa katika kiuno, kwa sababu hapa katika kiuno, kwa katika hali za kinembe, hapa kwa kinembe ndio inafanya afanye nini? Akishakaza ile mishipa then hawezi kukojoa, na hiyo mikojo inatakikana ikuje moto, inatoka moto ile inaweza kumchoma yule jamaa. Ikishaweza kumchoma yule jamaa, then huyo mwanaume anasikia kama dunia ya pili vile. Tumeelewana? Sasa wanawake, wakati ukifika mahali kama hapa, usikimbilie kutaka kwenda chooni. Wanawake wengi husema ngoja niende chooni. Jikaze, ndio utakuwa kwa kamba imekufinya, lakini jiachilie.
Mtasema tutachafua vitanda. Si kuchafua kitanda. Eka kitu ambacho unaweza kukusupport, ama pengine pindua miguu yako, kiuno chako katika edge ya kitanda. Unajua hata ukiwa una squat, ile mikojo inaweza kuanguka inamwagika chini mahali unaweza kufuta, ama mahali ambapo inaweza, tuseme kwa wale ambao wanaishi kwa nyumba za matope, za michanga, itaweza kuangukia pale. Si ati unakojoa hapo kila siku wakati ukitombwa. Si huo mtu mostly tuseme ni kama like once per month, once per week, ama twice per week, ama thrice per week per month. Tunaelewana? So kila kitu kuna utamu wake katika hali ya tendo la ndoa. Lakini furthermore, ni lazima uwe umepata mtu mwenye ambaye mkipanga tufanye jambo fulani, tufanye hivi style hii, mnaenda na hiyo style, tufanye na njia hii, tunaenda na hiyo style. Mkisema tugeuze upande huu mwingine, yani hamuogopani, mnaulizana. Kama huwezi kufanya hiyo style, then mwambie mwenzako hii njia siwezi, not unless tutumie hii nyingine. Na kama pia si huwezi, unaweza kujifundisha. Kila kitu ni kujifundisha, unaweza kujifundisha ili uweze pia kujua in case of anything. Wakati mwingine utakapokuwa unataka kufanya tena lile tendo la ndoa, unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya ile hali ambayo ni style mpya, tuseme kwako kimwili ama pengine kwake kimwilini. Kila mtu ako na njia zake, kwa sababu kwa wale ambao ni wajanja, kila mtu ako na mambo yake, kila mtu ako na vile ambavyo yapenda. Hamtaweza kuwa mnapenda style moja kila siku, ama mmoja anapenda style moja na mwingine anapenda style the same. No, kuna ile ambayo unapenda ndio umwage haraka, na kuna ile yule anapenda ndio aweze kukumwagisha haraka pengine, ama kuna ile ambayo unapenda ndio uende speed ama uende polepole. Sasa pia naye ako na yake ile ambayo anasema hii nikimtomba demu wangu naye najua atasikia utamu. Tumeelewana wanawake? So it's a matter of communication katika hali ya tendo la ndoa. Hujanyimwa kupiga kelele, piga kelele, nduru, toa zote wakati ule ambao utakaokuwa, kwa sababu ile it's your moment. Unaweza kuwa pengine unatoa mahasira yako, unaweza pengine kuwa unatoa ile ni furaha, ni furaha kwako na ni furaha kwake.